Biblia nasema wengine watavaa ngozi ya kondoo na wakuje wajifanye ni kondoo. Na mimi nasema hiyo watu tunawajua kwa majina, na mmoja anaitwa Ruto. Mtoto wetu Ngei hapa Makindu Motors. Makindu Motors ndio mwenye Skybo hapa juu. Hata mimi ndio nilimleta Mlolongo. Alienda akapewa tenda kwa ofisi ya Deputy President Ruto. Akaambiwa supply computer na akasupply. Mwisho hiyo tenda ikasemekana ilikuwa ya upuzi. Sasa kama umeibia, unaibia mtoto wa Makindu Motors ambao ni Mkamba. Na mimi nakwambia Ruto, ukija Ukambani lipa Ngei kwanza. Ukija Ukambani lipa Kalembe kwanza. Na hiyo ndio mtindo. Na hiyo nimeongea kulingana na maadili ya Mungu, ile nasema chenye ulikula cha watu uza ulipe mara tatu. Mimi niko line. Wale walikula vitu za watu waanze kurudisha mara tatu. Usilazimishwe na koti. Juzi mwingine alichukua shamba ya mtu ambao ni mzee anaitwa Mukesh, mpaka akalazimishwa na koti rudisha hiyo shamba. Na tunamjua. Your records are very known. Ukiona mimi nikikasirika naongeanga Kizungu. Huyu mtu amechukua shamba, amejenga hoteli ya Weston. Hiyo shamba rudisha mara tatu. Wewe hapana kuja kutuambia, oh, wakati ulikuwa minister wa agriculture, hata wakale walilia mahindi yote ulienda kutoa ng'ambo. Hata kuna wakati waandishi wa habari nyinyi saa hii hamtaki kutukumbusha. Kuna wakati huyu jamaa alikuwa anachorwa akiuma mahindi. Sasa leo amekuwa ati ni mkombozi. Ni mkombozi na yeye. Wakati nilikuwa Kalembe na chama changu cha Tip Tip, aliniambia salala, wewe mtoto wa Skota, wewe hii chama yako si ulete tuweke pamoja. Hata mimi yangu ya URP nitaacha. Hata Mdosi Uhuru Kenyatta ataacha ile yake ya TNA. Si ulete pamoja mtoto wa Skota na tuunde serikali pamoja. Nikalete chama.